Polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi Wankyo Nyegesi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na anaelezea jinsi gani ilivyotokea.
Hii gari aina Scania ilikuwa imeegeshwa pembezoni mwa barabara hiyo ya Morogoro ikifanyiwa matengenezo, na aliyekuwa ameiegesha ni Bwana Ediga Mbilinyi, miaka 30, mkazi wa Njombe, na kusababisha vifo vya watu sita. Hao watu sita waliofariki walikuwa katika gari ile Prado.
Hata hivyo, nilifika katika hospitali teule ya mkoa wa Pwani Tumbi na kuzungumza na kaimu mganga mkuu Gisenge Lija, naye amethibitisha kupokea miili ya marehemu sita na majeruhi mmoja ambaye ameweza kupatiwa matibabu na kuruhusiwa leo.
Miili ya marehemu hao sita ilipokelewa, na kwa sababu walishakuwa ni marehemu, ulifanyika utaratibu wa kuwahifadhi katika chumba cha maiti cha hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Tumbi, na majeruhi walitibiwa.
Na tayari baadhi ya ndugu wameweza kutambua miili mitatu, bado miili mitatu mingine haijatambulika. Hivyo ndugu ambao hawajawaona ndugu zao kuanzia jana mpaka hii leo wanatakiwa kufika katika hospitali hii kuweza kuangalia kama wanaweza wakawapata ndugu wao. Nikiripoti kutoka Tumbi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.